Kupitia Vunjabei Group wametambua uzito na ukubwa wa brand ya Simba na wanaleta contract value kwa ajili ya timu ya vijana, timu ya wanawake na main team. Contract value ya bilioni 2 haijawahi kutokea Simba. Watu wengi hawajui mwaka uliopita tulikuwa napata milioni 100. Milioni 100. Nao tunavuka kwenye bilioni 2. Jump. Ndio uzito na ukubwa wa brand ya Simba. Najua Haji atatoa ufafanuzi zaidi. Hii mchakato tulikaa, tulikuwa nachambua baadhi ya applications, watu wawili, watatu, watu wa South Africa Umbro, watu wa Adidas, watu wa Masita, watu wa Netherlands. Kulikuwa na kampuni 11 waliomba tenda, na mshindi aliyojitokeza ni Mtanzania, ni kijana. Inaonyesha Simba kwamba tunatambua ukubwa na ubunifu wa vijana hapa Tanzania, na kwamba Mtanzania anaweza kutoa ajira kwa watu wengi. Hatujampa mtu mwingine fursa, tumempa Mtanzania hii fursa. Ni kitu kikubwa.
Mimi naitwa Fred Vunjabei ama Fred Fabian Kajiwa. Mimi ni mjasiriamali kijana ambaye naamini niko kwenye macho ya vijana wengi na vijana wengi wanatamani siku moja labda kuwa kama mimi. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana Watanzania ambao wametuamini vijana, wamekuwa wateja wetu. Tumeweza kutengeneza network kubwa kupitia kwao, wameamini products zetu. Mpaka leo klabu kubwa ambayo mimi naamini ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati inatuchagua Vunjabei kuweza kufanya tenda hii. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za kipekee kabisa kwa uongozi wa Simba pamoja na wanasimba wenyewe kwa kufata professionalism katika mchakato mzima wa kumtafuta mshindi wa tenda hii. Tumeshafanya kazi kama Vunjabei, kampuni ambayo mimi naisimamia. Tumeshafanya kazi, tumeshaomba tenda za clubs kadhaa na tumeshakutana na vitendo ambavyo havikuwa vya kitaalamu, ambavyo vilikuwa vinataka kuturudisha nyuma, lakini baada ya kukaa chini tukaangalia, tukasema tunaiona Simba Club ni kama wameshaingiza utaalamu mwingi na imeenda imebadilika sana, tukaamua kujikita, lakini tulishakata tamaa kabisa kwenye biashara ya kit, hii biashara ya jezi. Kwa hiyo Simba mimi naamini wamerudisha tumaini jipya kwa vijana wengi na wafanyabiashara mbalimbali, ambapo katika biashara ya hizi za kimichezo kuna siasa nyingi, lakini pia taaluma ilikuwa haiwekwi mbele. Kwa nini naongelea zaidi kuhusu taaluma? Ni kwa sababu wakati tunaomba hii tenda, watu walioomba hii tenda kiukweli walikuwa wanatisha. Ni nchi mbalimbali, wametoka suppliers kutoka nchi zingine, wamekuja na wenyewe wanaomba. Sitotaja majina, lakini nakumbuka kulikuwa kuna nchi kama South Africa. Nimeona mimi niko kwenye fashion, naelewa South Africa ndio nchi ambayo inaongoza kwa fashion Afrika. Kulikuwa na kampuni kubwa ambao wana trademark kubwa ambazo zinafanya vizuri duniani. Tumeshindana nao pale. Kulikuwa na wafanyabiashara ambao mimi naamini ni wakubwa na wazoefu zaidi kuliko Vunjabei, tulikuwa tunashindana pale. Lakini kikubwa kulikuwa kuna technical details ambazo zilikuwa zinatakiwa, na sisi tulikuwa tuna vigezo vyote na tulisubmit proposal yetu tukiwa tuna confidence kwamba Simba watafuata taaluma ile ya manunuzi, na ndivyo walivyofanya mpaka leo. Sisi tunaamini tulikuwa wanyonge sana ukifananisha na kampuni zilizokuwa zimetenda pale ambazo ni karibu 11, na leo tumeibuka washindi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba leo kututambua Vunjabei kama partners ama pia sponsors wa club. Na ukiangalia contract value ni kubwa sana ukilinganisha na zozote zilizowahi kutokea hapa Afrika Mashariki, kwa sababu Barbara ametamka the value ambayo ni bilioni 2. Tunaenda kuwapa Simba bilioni 2, na sisi tuna confidence kabisa kwamba tutatoa bilioni 2 Simba, tutalipa kodi ya serikali na sisi tutabakiwa na kidogo. Ukiacha kwamba tutapata zile immaterial benefits kama kuajiri vijana wenzetu, Lakini pia tunaenda kupata benefits ambazo pia ni proceed, ni pesa, tunaenda kutengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo sisi kama kampuni binafsi tunaenda kuzipata, ikiwa ni ile lift tunayoenda kuipata pia kwenye brand, kwa sababu kwa sasa Simba ndio brand kubwa na Simba ina fan base kubwa. Vunja Bei tuna wateja, lakini hatuwezi kufikia fan base walionao Simba. Kwa hiyo ile lift Simba watakayotupa sisi, kuna uwezekano tukaenda ku grow hata tukaenda multiple times kuliko tulikokuwa. Mimi ndo founder wa Vunja Bei. Tangu tumeanza, nitatumia sauti yangu. Tangu tumeanzisha kampuni ya Vunja Bei, tumeshafanya mikataba mingi na tumeiexecute vizuri, na hiyo mingi tulisubmit kwenye club ya Simba, kwenye procurement, kwenye tender board, wameiangalia, wameona vyote tulivyokuwa tumefanya, lakini hatukuwahi kufanya mkataba mkubwa kama huu wa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei nishukuru tena uongozi na klabu ya Simba kwa kutuamini bila hata kuangalia umri wetu. Labda angejua kwamba tutakuwa tuko serious labda na mambo yetu mengine, lakini tunashukuru sana.
Habari ya saizi, mambo. Aliyesimama hapa najua wengi tunafahamiana, naitwa kwa jina la Profesa Jay wa Konde Gang, lakini leo sikuja kuchana hapa, nimekuja kama shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia nikiwa influencer wa Vunja Bei katika kuangalia jinsi gani mambo haya yanakwenda sawa. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimefarijika sana na nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Simba ukiongozwa na CEO Barbara na msemaji mkuu wa timu ya Simba, mabingwa wa nchi wa miaka mingi, na sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika muda sio mrefu, na viongozi mbalimbali ambao wapo, kina dadangu Asha na watu wengine. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kutolewa kwa kijana mzalendo wa Kitanzania Vunja Bei. Hii imetoa hamasa kubwa kwa vijana wengi na ninaamini tunaenda kuvuna vijana wengi wenye imani na vijana wenzao ili kuisapoti Simba Sports Club. Mimi nalisema hili nikiwa kama kijana ambaye nimeshapata nafasi ya kuongoza na ninajua jinsi ambavyo vijana walikuwa wamekata tamaa, lakini Simba imekwenda kuonesha mfano wa kuwaamini vijana wa Kitanzania na kuwapa dhamana kubwa, kwa sababu wanaamini vijana wanakwenda kuleta mabadiliko ya soka la nchi. Namfahamu sana Vunja Bei kwa miaka mingi, amekuwa kwenye fashion, amefanya mambo mengi kwenye fashion na tunajua jinsi ambavyo amefanya kwa mafanikio makubwa na bado ana ndoto kubwa za maendeleo. Naamini kwa nafasi aliyoipewa baada ya fashion, alianzisha kulea vijana na timu yake ya Too Much Money, ambapo kuna wasanii wengi wameendelea kuwa kwa muunganiko wa Too Much Money, na huku Vunja Bei watu wanapiga pamba za kutosha, afu kulia liko Simba Sports Club, bwana pakalika. Yaani Simba ghafla bin vu kama Haji Manara anavyosema linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa linakuwa Man City litakuwa yani tutakimbizana mwaka huu.
Habari za saizi. Kwanza niko proud kuona nimepewa nafasi kama hii, nafasi kubwa sana. Alafu nakupongeza sana Fred kwa kupata tenda kama hii, kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru hakuna aliyewahi kupewa tenda kama hii. Wewe ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo appreciate sana, Mungu anakupenda. Naomba tuletee vitu quality, jezi jezi kweli. Kama mimi nyumbani kwangu nahisi hadi taulo itakuwa ni Simba. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilisimama mbele yenu sio mgeni. Maana kwanza nikushukuru kwa nafasi ya pekee. Kumbe ukiona Simba, ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana natamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema Manara, nikikumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei.
Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakwambia siku zote bwana, hakuna mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa pumu polisi wa bibi, mara leo ambaye leo una monia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa kwamba upata uti wa mgongo, leo ufanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa nenda kwa daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya raia ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambaye anaizungumzia Haji Manara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi, Haji, kazi unayofanya tunaomba tukusaidie sasa, sogee kwenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji, uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndio kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Vile una udata udata, sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, mpira wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike kila siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya Chawa Gegedu wa Vunja Bei, Chawa Gegedu kabisa, mwenyekiti wa kikubwa kama Sika Msondo wa Simba Sports Club, na Mia Simba na nasilimishwa rasmi na najisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. Manara tuachie sisi andudu andada.
Anaomba tupate picha wakisign contract kubwa kupita yoyote iliyopata kusainiwa ya jezi na merchandise katika Afrika Mashariki na ya Kati, 2 billion T shillings. Wajiuliza Umbro, Adidas, Nike, Puma nini? Subiri wakati rasmi tutakapo launch jezi. Na uzuri Fredi ni mtu wa fashion, naamini tutatoka na kitu maridadi kabisa ambacho kitakuwa na mvuto kwa kila mtu.
Tajiri ambaye amesaini mkataba mkubwa zaidi 2 billion only.
Wa 2 billion.
Sasa mwenzangu mimi mpaka babako afe, hata akifa babako raia kustafu haijafika. Kwa hiyo tujitahidi kidogo tuweke distance ya kutosha.
Jamani waandishi wa habari, inatosha.
Inatosha na dakika 10 nimesema wewe nakujua, wewe Kalima Story nakujua mkorofi, unapenda ugomvi kuliko kula. Naongea kama chawa. Tulia. Nina mamlaka yote.